Welcome to my YouTube channel Cook with Zeddy. Don't forget to subscribe, like and share. Thank you. Hello everyone, welcome to my YouTube channel Cook with Zeddy. Leo ninawaandalia mandi na hizi ndizo ingredients zetu za leo. Tuko na nyama, tuko na mchele, tuko na lemon juice, tuko na mafuta, tuko na vitunguu, tuko na tangawizi, tuko na vitunguu thomo, tuko na vitunguu maji vidogo vidogo. Kwenye spices tuko na black pepper, tuna garam masala, tuna cinnamon, tuna na mixed spices, tuko na chumvi, tuko na ginger ya unga, tuko na dawa ya mchuzi. Keep watching. Tayari sasa hivi tunaanza, kama mnavyoona hii yetu ya leo tunaisoak na taonesha namna ya kusoak nyama yetu. Tunatia lemon juice yetu kwenye nyama, tunatia mafuta ya uto kiasi, utii mingi. Sasa hivi tunatia garam masala kama mnavyoona, kiasi, utii nyingi, size ya kijiko kimoja kidogo. Tunatia spices, mix spices kijiko kimoja kidogo. Tunatia black pepper kiasi ya kijiko kidogo cha chai. Tunatia beef masala kijiko kimoja kidogo chakula. Tunaichanganya. Unahakikisha unaichanganya ichanganyike. Sasa hivi tunatia manjano kiasi, nusu kijiko kidogo. Naendelea kuichanganya. Tunatia chumvi kijiko kidogo kama unavyoona na nusu, ili chumvi isizidi. Tunatia tangawizi ya unga kijiko kimoja kidogo. Tunaendelea kuichanganya. Kama mnavyoona sasa hivi tunatia thomu zetu tulizoziponda, tunatia na tangawizi yetu tuliiponda. Tunaendelea kuchanganya nyama. Kama mnavyoiona iko na rangi nzuri ya kuvutia. Tunaiacha nyama isoak for 1 hour. Kisha tutaonyesha namna ya kuitia kwenye oven nyama yetu ya mandi. Nyama yetu tayari tumeshaitia kwa baking tray. Tunaifunika na foil. Tutaonyesha namna ya kuitia kwenye oven na moto tutakaowekea size ya 250. Tayari kama mnavyoona tumeshaitia nyama yetu kwenye oven, tumeashia moto wa 250 chini. Tunaifunika oven yetu, tunaiacha for 1 hour, kisha tutakuja kuangalia nyama yetu imefikia wapi. Kiasi ya kungoja nyama yetu iive kwenye oven. Hapa tuko na mchele wetu. Mchele wetu tutautia dawa ya mchuzi vijiko viwili, tunaitia na maji, tunachanganya. Tunaisoak nayo kiasi, yani for 30 minutes, alafu tutauosha mchele. Hii manjano tumetia kwa ajili ya kubadilisha rangi mchele. Kisha tutauosha mchele mara tatu kabla hatujaanza kupika. Kipo mchele wetu kama mnavyoona tulioroweka na manjano umeshabadilika rangi, tunautoa maji. Tunautoa maji kama mnavyoona, umegeuka rangi nzuri.
Tunatia maji kiasi hapa, kisha tunamwagia kwa juu ili kupunguza ile rangi makali. Tunaendelea kumwagia maji kama mnavyoona. Mchele wetu sasa hivi uko tayari. Tutaonesha namna ya kupika mandi yetu. Hivi tumeshabandika sufuria yetu kwenye jiko, tunatia mafuta ya uto kiasi, utii mingi. Tunaacha mafuta yetu yapate moto, tupate kutia vitunguu vyetu. Tunaendelea na mapishi yetu ya mandi. Yetu ameshapata moto, tunatia vitunguu vyetu tulivyokata udogo udogo, tunavikoroga. Tunaviacha vitunguu vigeuke rangi viwe golden brown. Sasa hivi tunatia bizari zetu nyembamba nzima nzima, tuko na karafuu, tuko na iliki kama unavyoona. Tunakoroga. Tunatia mdalasini mzima mzima. Tayari kama mnavyoona, sasa hivi tunatia mchele wetu. Mchele wetu tulioroweka na manjano. Tunatia maji kwenye mchele wetu kama mnavyoona, mapishi rahisi yanaendelea. Hivi tunatia chumvi vijiko viwili vidogo ili chumvi isiwe nyingi. Tunakoroga, kisha tunaufinika mchele wetu, tunauacha utokote. Tutaonyesha namna ukianza kutokota. Tunavyoona wali wetu ndio huu unaendelea kutokota, tunauacha ukauke maji. Hapa tumebandika karai na karai lenyewe mafuta yameshapata, na hapa tuko na zabibu kavu tunazikaanga kwenye mafuta kama unavyoona, hizo ni zabibu. Hatuziachi zikakawia sana kwenye moto, tunazitoa. Sasa hivi tunatia lozi. Lozi zetu tumezikatakata kwenye mafuta. Hivi tutatumia kwa kudecorate wali wetu wa mandi. Kama mnavyoona, tunaziacha zigeuke rangi kisha tuzitoe. Zetu kama mnavyoziona ndio hizo, tumeshazikaanga zimegeuka golden brown, tumezitoa. Bado tunaendelea na mapishi. Sasa hivi tunatia vitunguu vyetu vya maji kwenye mafuta tulivyovikata kama mnavyoviona, tunavikoroga, tunaviacha vitokote vigeuke golden brown. Vitunguu vyetu kama mnavyoviona tayari vimeshageuka golden brown. Ndio hivyo hapo, tutavitoa kwenye mafuta na huu ndo wali wetu kama mnavyoona.
Na hizi ndizo zabibu zetu na lozi. Sasa hivi kama mnavyoona wali wetu uko tayari na vitunguu vyetu. Vitunguu tunavichukua tunavinyunyiza juu ya wali wetu, na rangi nzuri ya kuvutia kama mnavyoona. Tunachukua lozi zetu tunazimwagia. Tunachukua zabibu zetu tunazimwagia kwa juu kama mnavyoona. Huo ndio wali wetu. Taonesha nyama yetu sasa hivi. Yetu ndio hivyo kama mnavyoiona tayari tumeshaitoa kwenye oven na huu ndio wali wetu. Tutaonesha namna ya kuserve mandi yetu ya leo. Hii ndiyo mandi yetu tulioandaa siku hii ya leo kama mnavyoiona, rice mandi na nyama yake, na hapa kando tuna supu ndio ya kulia mandi hii. Don't forget to subscribe, like and share. Leave your comment below. Thank you.